Na kama uko mkoa wa Kigoma mnatusikiliza kupitia 93.7, na kama uko mkoa wa Shinyanga mnatusikiliza kupitia 89.5. Hii hapa ni show ya Kibabe unaisikiliza, tuko live kupitia mjini YouTube, lakini pia tuko live kurasa yetu ya Facebook. Stamina huyu hapa naye tayari ameshafika ndani ya mjengo. Ukimwona yuko Ngara, maana yake kuna jambo Ngara anakuja kufanya, na atakuwa na show baadaye baadaye kuanzia mida ya saa 1 pale. Tutakuja kuzungumzia pia hapa show yake yote kwa ujumla, nini ambacho ametuandalia, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wana mangoma mengi sana makali, lakini ubaya ni kwamba ana muda mrefu pia hajaachia ngoma mpya ya kwake. Lakini ngoma nyingi sana zinafahamika, na juzi yuko na Sam pia amemsupport, akaomba pia watu wengine waweze kumsupport kijana mdogo, kwa sababu tayari yeye kashamsupport na imebaki pia kwa Watanzania. Stamina, karibu sana.
Bwana, asante sana hivi.
Shwari lakini
Shwari, tunashukuru.
kwa fresh.
Mwenyezi Mungu anajalia, tuna afya, hicho ndo kikubwa zaidi.
Yeah. Ndio jambo la msingi.
Yeah, man. Yeah.
Uonekani sana sasa hivi.
Wapi hapo? Nataka unione Bukoba nini?
Hatukuoni sana.
Au unione wapi hapo mzee wangu?
Ni kama umejichimbia sana, lakini sio mbaya kwa sababu pia upo na show kama hivi zinaendelea. Hivi ni nani alianzisha show za chaka chaka, chaka kwa chaka? Mnaamua kutuita sisi watu wa mikoani chaka kwa chaka. Kwa nini?
Hamna. Afu hii sio chaka bwana.
Yaani ndio nasema, yani sasa ndio nasema kwa nini nyinyi sisi mnatuita chaka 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 sisi?
Ngara sio chaka. Wewe machaka unajua wewe. Ngara town kabisa hapa mwanangu hapa. Ngara kuna mabenki, kuna manini.
Noma sana.
No, kuna lami, kuna kila kitu. Machaka ni huko ambako
Kwani ili iitwe show ya Chaka tu Chaka, mazingira yakoje?
yani chaka tu chaka ni zile shows ambazo tunapiga kwenye yale maeneo ambayo asilimia nyingi ya wale mashabiki wetu ambao hawawezi kufika kwenye maeneo mengi ya
Mm.
Town town hivi.
town town, yani namaanisha.
Mm.
Ndio maana mtu akiniambia umekuja kufanya show Ngara, unasema huko chaka, hapa sio chaka.
Mm.
Kwa sababu hapa pana kila kitu, pana redio, pana mabenki, pana manispaa, pana sijui nini, pana kila kitu.
Mm.
Tunaendaga mara nyingi zile show za ndani ndani kabisa. Unaenda kufanya show, ukumbi una mabati tu. Wewe pale the minute nimepita pana mataa na waka vile vile.
Hapa ni town.
Sio, unanielewa, hapa ni town. Kwa hiyo chaka chaka chaka, yes, chaka chaka ni zile show ambazo tunawafikia wale wateja wetu ambao hawawezi kutuona sisi mara nyingi zaidi.
Tutawatoa watu Burundi na Rwanda waje hapa.
Mm.
Na sio ujue tu watu kwa sababu hiyo chaka tu chaka wanaiweka kwenye engo kama ya show fulani za chini ya kiwango.
Mm. Chini ya kiwango.
Hapana, hao watu ambao wako chini ya kiwango ni mashabiki wetu pia.
Na ndo wengi wanatamani kuwaona.
Na ndio wengi wanatamani kutuona. Yaani kumwambia yule aje Element da ni uongo.
Hawezi.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo unapomfuata kule ni unamheshimisha pia. Anaona basi jamaa kumbe anajali hadi mashabiki zake ambao tuko huku ndani ndani.
Okay.
Yeah.
Na kwa upande wako Stamina, sio mara ya kwanza kuja Ngara, hii ni mara ya pili.
Kama zoea pili ya tatu.
Ya mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2000 kama
Yapi? Inaweza kuwa tatu.
Tatu.
2018 ya tatu.
Sema sababu tulikuja ya tatu, nakumbuka tulikuja na Roma.
Mara ya tatu hii hapa, ya tatu.
Shakuja na Roma hapa, kaja peke yangu na nishakuja kufanya interview hapa pale
Ukaja peke yako.
Yeah,
redioni pia.
Kabisa.
nakumbuka.
Yes, yeah.
Inaonekana Ngara pana kulipa sana. Alafu ni sehemu ile ile.
Hapana. Kwa sababu unajua ni miaka mingi hata hivyo.
Mm.
Miaka mingi sana.
Ni muda umepita.
Ni miaka mingi sana kwa sababu
Sema wakati huo pia hata Stamina ilikuwa jana kitami kitami kama hivyo kimekuwa sana. Sasa hivi kidogo.
Kuna mabadiliko.
hamna, ni miaka mingi sana. Hata hivyo nilikuwa nimeshangaa kidogo.
Mm.
Tulifanya show pale pale, lakini pale pamebadilika, sio vile.
Sana sana.
Kama unakumbuka zamani kulikuwa kama kuna klabu shimoni hivi.
Shughuli sasa hiyo iko ndani ya VIP sasa hivi.
Okay. Sasa umeona vitu vimebadilika.
Ya zamani ilikuwa ni New Happy, sasa hivi ni The Minutes. Wakati unakuja, wamiliki walikuwa tofauti.
Yes. Yeah. Yeah, kabisa. Kwa hiyo sio mgeni sana na Ngara, nimekuja hizo mara chache. Lakini so far as long as watu wamenihitaji tena kiburudani,
Manake una fans wengi
Mm.
maana yake fans wapo na wanahitaji huduma.
sana. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop au marapa ambao wana mashabiki sana, wanapendwa na ukianza kuwaimbisha wanaimba na wewe. Unafikiri ni kwa nini mashabiki hasa wa mikoani huku nje nje wanakukubali sana tofauti na wasanii wengine? Unajua hip hop sana ile ngumu, unakuta da Arusha twende huko.
So mikoani tu kaka, mimi naimbisha hadi Kongo uwanja mzima. Kwa hiyo usiseme tu mikoani brother.
Hata Kongo pia unajua watusikilize saa hii.
Yeah. Kwa hiyo mimi bwana, katika mziki wangu ni mtu ambaye nimechagua aina ya mziki wa kufanya. Mimi nimejichagulia kuimbia watu. Mimi naimbia jamii, mimi naimbia maskini wa hali ya chini, naimbia watu wenye matatizo ya kifedha, naimbia watu wenye matatizo ya mahusiano, naimbia watu ambao wanaishi kwenye jamii yetu ambao kuna kila kitu kinachopatikana na kinachokosekana. Na hii sio ndo sababu kubwa wanaofanya mpaka watu waweze kupenda nyimbo zangu na waweze kukariri mistari yangu. Niko attached na jamii sana.
Okay.
Ni hicho tu, hamna kitu kingine, kwa sababu mbona marapa tuko wengi sana.
Mm.
Na sio kila rapa yuko attached na jamii. Kwa Kwa hiyo mimi naona ni kitu changu ambacho ni style yangu mimi, ndio watu wanachokipenda. Mimi nikifanyaga vitu watu wanavipenda kwa jinsi ninavyo na wana enjoy ninavyofikisha ujumbe wangu.
Na wana enjoy.
Kwa hiyo sina haja ya kufanya kitu kingine ambacho anafanya mtu mwingine. Ndio maana nafanya vitu vyangu ambavyo nafanya mimi tu. Vitu vya Stamina utavipata kwa Stamina peke yake. Yeah.
Kwa nini unakuwa na moyo sana kuwapa nafasi upcoming artist tofauti na vile ambavyo unajua mtu mwingine kumpata afanye kazi na upcoming artist inakuwa ni ugumu wake? Kwa Stamina imekuwa ni kama kawaida anatoa hiyo nafasi. Unatumia vigezo gani?
Alafu ni wasanii wengi ambao wanatokea Morogoro, wanatoa support sana kwa underground.
Mimi nijue bwana, mimi kwa wanaonijua mimi ni mtu ambaye naishi maisha halisi sana.
Au kwa Fidi ndo amekuinspire?
Ukiachana na Fidi, yani mimi naishi maisha halisi sana. Yaani mimi sioni kama eti sijui, yani sijui star ni kitu. Kwangu mimi sio kitu chochote. Yaani mimi kunishirikisha eti nikupe 16 bars kwenye wimbo wako, yani kwamba ndo nini yani? Yaani mimi sioni kama ni kitu kikubwa. Mimi naona kama wewe umeona ni kitu ambacho kitakusaidia na kitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Acha nikupe tu. Tupo hapa leo, kesho tupo kwenye mic, tupo makaburini.
Yeah.
Kwa hiyo hatutakiwi kuishi kwenye zile gratitude za kusema kwamba bwana wewe sijui bwana mpaka unilipe sijui nini. Hamna bwana, mimi as long as niko hai, mimi napenda muziki. Mimi siwezi kumkatalia mtu yoyote kufanya kazi na mimi. Japo kuwa naangalia wale ambao potential, ambao najua kabisa huyu ana kitu. Kwa hiyo nikimpa hichi kitamuongezea kitu kingine cha pili. Mimi nimekuwa sio mchoyo na sijaanza leo wala jana.
Okay.
Mikononi mwangu wamepita watu wengi sana ambao sasa hivi ni wakubwa na wanapata riziki. Wamepita wengi mno kwenye mikono yangu. Amepita Nacha, kapita Bando, wamepita watu wengi akina Jomeka. Yaani mimi nimepitisha watu wengi sana kwenye kijiti changu.
Okay.
Kwa hiyo na sio mbaya, mimi naiona ni nzuri kwa sababu siwezi kuwa mimi kila siku. Lazima kuna watu wapya waje. Sisi wenyewe tulipokea vijiti kwa kina Brother Fid Qs. Sijui unanielewa. Kwa hiyo wanapokuja watu wapya na wenyewe unawapa nafasi, kama wana kitu wanaonyesha na wenyewe kitu chao.
Kuna wengine wanaona kama vile anaoa brand. Ndio ana uwezo lakini ana jina.
Mimi unajua neno brand.
Huwa inafikia mbali zaidi underground, atajua pesa ndefu ila akati tamaa. Na kuna wengine pia nishapokea komenti zao, wasanii wakubwa pesa wanachukua na studio haonekani.
Yeah.
Namwambia dogo, najirekodi mwenyewe huko Dar es Salaam na kutumia, namtumia producer. Haonekani bana, naoa brand.
Anaharibu ngoma.
Ila hela amechukua, ila brand anailinda.
Noma sana. Unajua kila mtu ana kwenye haya mambo ya branding bwana, kila mtu ana the way anavyoyaweka. Mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa John yule pale. Tuna ugomvi mkubwa sana wa neno linaloitwa branding. Kwa sababu yeye akiwa anaamini brand yani ni mnyamwezi, yani kujiweka ustad nini na vitu vyote.
Micheni cheni.
Yaani yeye ndo anaamini hiyo ni brand. Na mimi namwambia mbona unaweza ukawa brand hivyo hivyo tu. Yaani brand yako unaweza ukaitengeneza hivyo. Kwa mfano nikuulize, ulishaenda kwenye duka la Mangi?
Da?
Duka la Mangi eh.
Duka la Mangi ukaulizia sindano.
Yeah.
Ulisha kuikosa?
Hakuna kinachokosekana.
Hawezi kosa. Kwa Mangi.
Sipo sindano. Unajua sindano shilingi ngapi?
Si 150.
Shilingi 100 eh? Wewe unaweza kuamini kiwanda watu wanalipa mishahara watu kwa ajili ya bidhaa ya shilingi 100 na ikosekane dukani. Mimi naamini kwangu mimi brand ni chochote kinaweza kuwa brand.
Yeah.
Yaani wewe unaweza kuwa brand ya kitu fulani. Unaweza ukakuta wewe ni brand ya hao wasanii ambao wanaonekana hawana mambo mengi.
Yeah.
Wewe huioni kama ni brand, lakini kumbe ni brand na inajitengeneza.
Brand ya kabisa.
Mimi naamini brand ni chochote unachoweza kukitengenezea thamani. Hiyo kwangu ndo maana halisi ya brand.
Safi. Tunajua baadaye tuna show pia, tutaki kuchosha sana na nini.
Yeah. Yeah.
Mwaka huu miezi ya mwanzo mwanzo Roma Mkatoliki akaposti picha mko huko wewe, yupo Kala, yuko Nay wa Mitego na yeye, afa akaweka X kwako, kwa Kala akaweka, alafu akaweka kwa Nay wa Mitego. Alafu akasema nimebaki peke yangu tu, akawa anaashiria kwamba kwenye kupigania harakati za wananchi, kwenye kuachia ngoma za wananchi amebaki yeye tu.
Kwanza hapo hapo. Wewe lini ushakuona mimi mwanaharakati?
Sasa mimi nasema harakati, kwenye harakati.
Mimi sio mwanaharakati na sijawahi kuwa mwanaharakati. Mimi unajua watu hawana kumbukumbu zangu mimi vizuri jamani. Mimi sijawahi kupigania uhuru wala sijui nini cha mtu, hapana. Mimi nimeshiriki kwenye kampeni zote. Yaani mimi nishasemaga mapema tu mimi ni CCM kitambo.
Sana tu.
Yaani kitambo hata kwenye ngoma zetu, yani kila kitu.
Okay.
Nishavaa kofia za Magu, yani mimi nishafanya kila kitu. Nashangaa watu walioniweka kwenye group la harakati. Mimi sio mwanaharakati,
Au kwa sababu ya aina ya muziki ambao unaofanya, tunaamini unaimba mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii.
hamna mwanaharakati aliyekuwa hai bwana. Wanaharakati wote washakufa. Yaani lazima mwanaharakati lazima.
Na hakuna mwanaharakati tajiri.
Yule mwanaharakati lazima wewe umekufa. Ili tukuweke kama kumbukumbu.
Lazima kufa.
Mimi mambo ya harakati mimi kiukweli huko blaza nitoe, sipo.
Mimi ni mtu ambaye napigania vitu vyangu vya kijamii.
Okay.
Ndio maana hata nyimbo zangu mimi na socialize sana. Mimi naongelea maskini wa hali ya chini, naongelea umaskini, ufukara, kupiganisha juhudi, sijui nini. Na mimi nipo kwenye vitu vya kijamii zaidi. Siasa, mimi sio mtu ambaye nipo kwenye siasa. Sipo huko kabisa.
Okay.
Lakini zinapokuja mada tunafanya sijui palapanda, sijui kakatuchati, kama hii Abdul.
Ni kama unajitoa hivi.
Unafahamu ya Abdul.
Mimi sijitoi.
Unakuwa unaingia.
Hapo unakuwa ukisema najitoa unakosea. Na kuwepo kwenye upande wangu.
Yaani yupo lakini kuna engo ambayo anazungumzia
Mimi na engo yangu na pande yangu.
Mambo ya sio kama mnapanga.
engo yake.
Hapana, hatupangi. Kwa sababu sisi ni wapinzani wa kila kitu.
Kwa mfano kuna
Mimi na yule jamaa ni wapinzani wa kila, yani kila sehemu unajua wewe tupo against. Mimi niko Yanga, yeye yuko Simba. Sijui unanielewa. Mimi niko CCM, yeye yuko Chadema. Mie mrefu, mimi mfupi, mimi mweupe, yeye mweusi. Yaani yeye ana midevu mingi, mimi na ndevu chache.
Chache.
Yaani sisi ni against.
Kuna ngoma imetoka hivi karibuni, sitaki kuitaja na usiitaje. Sikiliza mwishoni. Kama Stamina yani kajitoa kiaina.
Amejitoa na ametumia, na of course nimeona comment nyingi sana za watu zikimponda Stamina, alafu zikimuonesha kama Roma kwa nini amemweka kwenye ngoma ya.
Mwanaume ni kama kwamba Stamina amezingua. Umeziona?
Kweli ni kweli, lakini mimi nipo kwenye upande wangu na siasa jinsi ilivyo.
Na kwa nini amekutetea?
No, hajanitetea. Unajua changamoto watu tunakosea sana kumpangia mtu kitu cha kushabikia.
Yeah.
Yaani wewe uko Simba, mimi sitakiwi ku mind kwa nini wewe uko Simba.
Yeah.
Yeah, kila mtu ana uhuru wake.
Kwa sababu kila mtu ana uhuru wake wa kuchagua kila kitu chake anachokiona sawa.
Kabisa yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hata sisi tukiwa tunapangaga nyimbo zetu, tunakaga kila mtu akae kwenye upande wake. Kwa sababu hatuwezi kukaa wote kwenye nyimbo moja, kila mtu anasemea kitu kimoja. Kwa sababu ndio hata kama tunasemea kwenye mabaya yapo, lakini kwani mazuri hakuna?
Kabisa. Yapo
Anayesemea mazuri nani sasa? Wapo watu ambao pia wanabidi wasemee mazuri. Ndio maana sisi nyimbo zetu zote ziko balanced.
Okay.
Hatuwezi kukupa nyimbo ikawa ina mlengo mmoja tu, hapana.
Yote yeah.
Yeye akisema hichi mimi nasema hichi, akisema hichi mimi nasema hichi.
Yes.
Ila kuna mtu umewahi kuingia kwenye changamoto kwa sababu yake.
Nyingi, mara nyingi sana. Hata hivi juzi
Unatafuta wa kwanza.
Na wala haujutii.
yani kwa sababu mimi sina bro, mimi sina mchongo wote. Mimi sio adui. Yaani mimi sio adui kwenye huo upande. Mimi sio adui kabisa, niko safe side. Ndio maana hakuna madhara, hakuna changamoto yoyote.
Okay.
Stamina, unawezaje kumwambia kwamba mimi siko sehemu yoyote na track imetoka? Yaani kwa mtu kwa mfano nimepitia kwenye page yako pale wakati umeweka ile, kuna mtu akaangalia akasema tuliomuelewa Stamina, tuliosema Cuba wote
Sasa hao ndio wananisababishia matatizo. Hao ndio mimi siwataki.
hao ndio hawataki.
Hao siwataki.
Kwa sababu tunakuchagulia yango yao.
Mimi nipo kwenye track kwa sababu
Sasa mimi nakuelewa kwa sababu kuna wakati hata Roma aliwahi kuwa anaacha singeli na nini, watu wanasema mbona kama umekaa huku, anasema usinichagulie kwa sababu mimi natafuta pesa yeah.
yani no. Yes, kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake. Mimi nimechagua sehemu salama. Kwa sababu mimi nimechagua sehemu salama.
Yeah.
Mimi kwangu mimi naona navyovipata vingine kwenye riziki zangu zingine vinanitosha zaidi na vinanifanya niwe huru na enjoy maisha yangu.
Vinakutosha ya kabisa.
Kwa hiyo mimi I'm good.
Na timu hiyo hujapata hata tenda kidogo eh? Hatujakuona kwenye kampeni mzee wangu.
Hamna, afu ni kwa sababu afu wewe meneja vipi? Kwa sababu mimi
Ah, post eh.
Aposti picha.
siposti.
Meneja uposti kabisa picha za msanii wako.
Kwa sababu mimi siposti. Mimi mbona juzi nilikuwepo kwenye kampeni za Abudi?
Ah.
Juzi afu nikaenda Ifakara kwenye kampeni za mbunge Ifakara. Mimi nafanya sema sasa mimi changamoto wangu moja ambao mimi ugomvi wangu na yule ndio kila siku.
Wewe hutaki mambo.
Mimi ukinitaka kunifuatilia kimtandao au unaweza usipate vitu vyangu. Sio mtu wa hivyo, yani sio huyu mtu.
Okay.
Naweza nikakaa miezi mitatu minne nisiposti chochote.
Okay.
Lakini kwa sababu huyu jamaa afanye muziki ni hamna, nafanya. Lakini tu nimejichagulia engo yangu. Sina cha kuongea na nyamaza. Sina cha kukuonyesha na tulia. Basi.
Hivi Stamina, kwenye comment za waja sasa hivi wakiwa na nitakuja kuuliza swali kwa nini uachie ngoma zako mwenyewe kwa sasa hivi unakaa muda mrefu sana tofauti na hizi collab.
Sio muda mrefu.
Kwenye yani muda mrefu bwana ukikaa nje kwenye game.
Na kukinga. Mimi nina album ya msanii bora wa hip hop.
Ndio hiyo nakwambia sasa, ukiachia msanii bora ipo imetoka lini?
Sasa msanii bora wa hip hop unajua imetoka lini?
Sawa.
Imetoka mwaka jana mwezi wa 11. Album yenye nyimbo 18.
Leo mwezi wa 9.
Sijui unanielewa, huu wa 9. Siwezi mimi ndani ya miezi 6 nikakuletea single nyingine wakati nimekupa nyimbo 18.
Ukazisikilize.
Uzisikilize. Siwezi kuja haraka haraka hivyo.
Tofauti tena.
Alafu ujue ubaya zaidi, tulikuwa tuna foleni. Kama unakumbuka kabla albamu yangu ilitoka albamu ya Nipeni Maua Yangu ya Roma.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tulivipanga hivi vitu. Ilikuwa inabidi ianze albamu ya Nipeni Maua Yangu, ije albamu yangu, afu ije albamu ya Rostam.
Ambao kwenye album ya Rostam ndo wimbo wa Abduli ndo wimbo wa kwanza.
Ndio kwanza.
Sijui unanielewa. Kwa sasa hivi tunakupa project za Rostam kidogo. Haimaanishi mimi nikitaka kutoa project zangu haiwezekani. Hapana. Tarehe 14 mwezi wa 11 ni siku yangu ya kuzaliwa. Kila siku yangu ya kuzaliwa unajua natoaga zile Mr.
Yeah.
Bonventures. Zile nazitoaga kwenye siku hiyo. Kwa hata mwaka huu pia inakuja pia nyingine.
Itakuwepo.
Haisumbui ratiba yetu. Tuliacha hizi kwa sababu tulikuwa tuna foleni za nyimbo nyingi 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 nyingi. Kwa hiyo tunataka project za Rostam pia ziende. Sababu mimi na albamu yangu nyingine naachia mwakani inakuja. Kwa hiyo baada ya mambo ya Rostam tunaendelea na utaratibu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko planned.
Taratibu wetu.
Alafu mimi kwa miaka yangu 15 ambayo nipo ndani ya game, sidhani kama mimi ni yule msanii ambaye tena napata headache kisa sina nyimbo redioni. Mimi sina nyimbo redioni ila nina show 30. Sasa unategemea mimi nitakuwa nina proud ya kusema eti nitoe hiyo nyimbo?
Haiwezekani.
Hapana, yani
Kwa maana ufukuzani na hizi trend
sifukuzani na trending mimi. Yani hata msanii mpya aje wa rap kitu gani, hawezi kunisumbua mimi kwa sababu engo yangu ya keki yangu navyokula naijua.
bado mtaendelea kukaa.
Kwa hiyo siko panicked na mambo ya music kabisa.
Waga unawaelezea vipi mashabiki zako hasa pale ambapo wanawatizama wasanii kama wasaliti kwenye changamoto zao?
Okay?
Watu wanapost wanafunga comment.
No, unajua? No. Na sikuona mimi naweka pale kabisa, yani sifungi comment.
Wewe hujawahi kufunga, sijawahi kuona.
Mimi sifungi comment. Na hata kwenye caption nasema sifungi comment. Unajua ni kwa sababu gani? Mashabiki wanatakiwa pia waelewe wasanii. Kwa sababu sinaona hata wanavyowakomentia wasanii wengine, wanatakiwa waelewe. Unajua shabiki wewe kipindi unazungumza hiyo nyimbo yako hiyo upo pale pajana pale tulipolala panaitwaje?
Subiri kwanza.
Vaje tunapajua hapo.
Tunavyojua ustaje masuala ya biashara.
Kwa amani, kwa amani hapo. Ngoja mtaje kwa amani.
Sio hotelini. Sio hotelini, ni sehemu.
Sawa, tuendelee na story.
Sawa. Shabiki yuko pale na bando lako la buku. Humjui msanii ana changamoto gani? Humjui au ana pay bills. Wewe hujui chochote, wewe unachowaza wewe kwa sababu anaingiaga studio anakurekodia wewe. Halafu shabiki hauko peke yako Tanzania nzima. Tanzania ina mashabiki wengi. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Yaani mashabiki waache kuwawaza wasanii wasaliti wanapochagua maeneo yao. Ndio hao wanataka leo hii uonekane Stamina umechoka unakula madawa, waanze kusema umeona sasa.
Tuliwaambia.
Tuliwaambia mashabiki ndio walivyo, wao wapo kwenye negativity tu. Lakini kwenye positivity wao sio sehemu yao.
Sawa, tunarudi hapo hapo Stamina, tunarudi.
93.7 Radio Kwizera FM Kigoma.
Baba, mama na walezi, mnapaswa kuelewa dalili yoyote inayoonyesha kuwa mtoto amedhalilishwa kingono ili mzungumze naye na kutoa taarifa haraka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, kijiji au kituo cha afya. Ukatili wa kingono ni kumlazimisha mtu kushiriki katika kitendo cha ngono bila ridhaa yake, bila kujali uhusiano na mwathirika, ikiwa ni pamoja na ndani ya ndoa. Nchini Tanzania, watoto wote wanakabiliwa na hatari ya udhalilishaji wa kingono, takriban msichana mmoja kati ya watatu na mvulana mmoja kati ya 7. Wadhalilishaji wa kingono ni watu ambao mara nyingi mtoto anawafahamu, kwa mfano ndugu wa karibu, majirani, walimu na wanajamii wengine wanaoaminika. Watoto wenye ulemavu wana hatari mara tatu zaidi ya kuathirika na udhalilishaji na ukatili wa kingono, hasa watoto wenye ulemavu wa akili na wasioweza kujieleza. Kawaida watoto hawatoi taarifa kuhusu udhalilishaji wa kingono, kwani hurubuniwa na wadhalilishaji. Wanadhani wanachokifanya ni cha kawaida au ni siri maalum au kuwatisha wasiseme. Ikiwa mna wasiwasi mtoto amedhalilishwa kingono, mnapaswa kuzungumza naye kwa upole, kutoa taarifa haraka kwenye dawati la jinsia na watoto, vituo vya afya, afisa ustawi, kiongozi wa mtaa, kamati ya ulinzi wa watoto, au piga bure namba ya simu 116 maalum kwa msaada wa watoto na inapatikana saa 24. Kumpeleka apate huduma katika kituo cha afya kilicho karibu ndani ya siku 3 au saa 72.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Halmashauri ya Wilaya ya Kakonko kwa ufadhili wa UNICEF.
DJ yuko vizuri sana, mziki mkali, ila sasa mzuka ni kama unashuka hivi.
Mzuka umekata? Unahitaji kinywaji cha kurejeshea furaha yako na msisimko. Hii hapa.
Oh, Baba Soft Wine.
Cheers! Ndio tunatafuta msisimko sisi hivyo. Tuendelee kuenjoy.
Ndiyo, ni Baba Soft Wine, kinywaji bora kabisa, kimetengenezwa kwa asali, nanasi na tangawizi, kinachangamsha akili, kinaleta tabasamu na kina ladha nzuri. Wapo mawakala mbalimbali wanaouza Baba Soft Wine Ngara mjini, Anania Kibuye, namba za simu 0755234034. Mgoma ni kwa Mama Chale, namba ni 0766739403. Rusumo Boda ni kwa Mr. Mulilo, namba ni 0745195912. Rulenge ni kwa Tuisenge Isaya, namba ni 0687768982. Kabanga ni kwa Mama Nura, 0629433409. Benako ni kwa Mama Jaria, namba ni 0683142970. Kama unahitaji kuwa wakala, wasiliana na watengenezaji na wasambazaji wa Baba Soft Wine, namba ni 0786753447 na 0767766615.
Baba Soft nukusi kuryoha kararengeje cyane kandi karampa umunezero. Baba Soft yo uraryoshe cyane.
Baba, we TV hili umelinunua wapi? Mbona watu wanaonekana wanayumba yumba afu kama kizakiza? TV gani kwani?
Ah, TV tu bwana, nilinunua dukani kwa watu wameniambia nzuri, kumbe wameniingiza mikanyanga.
Baba bwana, yani sijui uko nchi gani wewe. TV ni za Osheni Kisola. Kwanza wana TV za uhakika kuanzia nchi 15 mpaka nchi 65. Zinawekwa kwenye umeme wa sola na umeme wa kawaida na teknolojia ya kisasa. Kwanza picha zao nyang'afu kabisa, yaani namuona mtu kama alivyo, na zinapatikana nchi nzima.
Eh, hao ni kwa sijui. Nimeelewa.
TV ni za Oceanic pekee.
Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam DATU, zamani TUDAKO, kinakaribisha maombi ya kujiunga na kozi zifuatazo kwa mwaka wa masomo 2025-2026: Bachelor of Laws, Bachelor of Accounting with Computing, Bachelor of Business Administration in Accounting, Bachelor of Business Administration in Marketing, Bachelor of Business Administration Corporate Service, Bachelor of Human Resource Management, Bachelor of Arts in Mass Communication, Bachelor of Library and Information Studies, Bachelor of Arts with Education, Bachelor of Theology, Bachelor of Arts in Social Work with Diaconia, Bachelor of Information System Management, Bachelor of Science Information Technology na Bachelor of Science in Computer Science Cyber Security, zote kwa miaka 3. Muombaji anaweza kuomba kusoma mkondo wa jioni kwa kozi za bachelor ili kutoathiri ajira yake wakati anaendelea na masomo. Maombi yawasilishwa kwa njia ya mtandao kupitia tovuti ya chuo ambayo ni www.datu.ac.tz, kisha bofya kitufe cha apply now. Nyote mnakaribishwa.
Double Mix. We roll and we bang. Bang.
Sawa, tumerudi hapa. Show ya Kibabe bado iko hewani, tuko mpaka 10 kamili za jioni. Tunamalizana hapa na mwanetu Stamina Shorwebwenzi yuko hapa pia. Baadaye kwanza mida ya saa 1 tutakuwa na show letu pale The Minute. Tutakutana pia pale kwa ajili ya wote kuweza kuenjoy kwa pamoja. Mosi book 7. Shilingi 7,000 yako, dondoka pale, tutakunywa kwa pamoja, tutafurahi, lakini pia tunakula ngoma, tunalainishwa. Uzuri wa Stamina ana ngoma za aina zote. Tutachana, tutarudi kwenye ile live bite ile na nini ile ngoma fulani za mapenzi, kuna ile iko ni EP ile.
Mbona mpangia playlist baba?
Sasa mimi nasema sio simpangii, lakini najaribu kutengeneza mazingira kwamba yoyote wewe njoo pale tutaimba taratibu, alafu baadaye tutachana. Ya mwisho show yake ya mwisho alichana na madogo fulani, tuchanane hapa. Tukachanana.
Bwana kweli tunafanyaga hivyo, lakini miaka inaenda, siku zinabadilika, kwa hiyo kuna playlist mpya, nyimbo nyingi zimetoka.
Naye kabisa.
Kwa hiyo tutaanza nyuma, tutaenda katikati, tutaenda mbele. Mi mara nyingi show zangu siongeaje kuhusu show yangu kwa sababu stejini pale ni ofisini kwangu na nikiwa ofisini nafanya kazi yangu kwa 100%, najijua kabisa.
Yeah. Kabisa.
Mimi natamani kufahamu kuhusiana na Paradise Music.
Yeah,
Ni lebo, ni nini? Maana zimekuwa nyingi sasa hivi.
Paradise Music sio lebo, ni studio tu ya mwana mmoja anaitwa Stamina ambaye kaamua tu kusupport madogo basi. Yani mi kwa sababu hata studio yangu mimi ukija huwezi kukuta eti iko wazi. Yani kwamba umetoka tu kwa umekuja kurekodi Paradise.
Imefungwa.
Hapana, mimi sijaweka studio ili niingizie hela.
Mimi nilisema kabisa nitakuja kuinvest studio. Mimi miongoni katika safari zangu za mziki, kitu kilichonisumbua ni studio. Nilikuwa natoka Morogoro na kuja Dar na kurekodi, producer anakutia benchi na umekuja Ijumaa unatakiwa Jumapili urudi kwa sababu Jumatatu unaingia kwenye majukumu mengine. Vilikuwa vinaniumaga hivyo, nilisemaga nikija kupata nafasi nafungua studio kali alafu siifungui.
Yaani kwani ya kwako mwenyewe.
Sasa kwa nini ufungue?
Yaani studio yangu mimi nikitaka mimi kurekodi nampigia simu Bea, sijui nampigia simu nani, tunakuja tunarekodi.
Una rekodi.
Madogo ambao nataka na wasaona na wasupport kina Tungo, kina sijui Abomaster, kina nani wanakurekodi, njoo inafunguliwa, wanarekodi, wanafunga.
Yeah.
Yaani mimi sitaki kiwe kijiwe. Mimi sitaki studio kwangu kijiwe, watu walale, kila mtu aingia, na ndio maana sichaji mtu.
Watu walale.
Kwa hiyo ukipata nafasi ya kurekodi unarekodi.
Okay.
Ni bure.
Kimara bure kabisa, mimi siwezi kumchaji mtu. Sababu ile studio niliweka kwa ajili yangu mimi na inarahisisha kwenye kufanya kazi zangu mimi. Ndio maana hata pale hamna producer eti ukaja pale kwamba producer yuko yani ndo Bea huyo huyo, hapana.
Okay.
Pale anakuja producer wa aina yoyote, kazi zote anazofanya anafanyia pale. Kwa sasa hivi kazi imekuwa rahisi, nikitaka kufanya kazi muda wote, saa yote.
Kwa sasa hivi Stamina, kwa level ulizopo, unaweza ukasainiwa kwenye record label ya hapa Tanzania?
Yeah. Kama ina maslahi.
Hapo kwenye maslahi.
Kama ina maslahi ambayo unaona mimi kama sasa hivi siwezi kuvifanya hivyo vitu as personal. Nahitaji msaada. Hapo naweza nikafanya, lakini kama vitu vyote navifanya kwa uwezo wangu mwenyewe inakuwa haina maana.
Hivi karibuni baadhi ya wasanii wameingia kwenye matatizo ya kisaikolojia. Wengine wanataka kujua kwa sababu ya issue ya mikataba, mameneja, lakini pia issue ya record label.
Yeah. Kweli. Yeah.
Record label ambazo zina sign hazina uwezo wa kumudu gharama za msanii.
Record label ni neno kubwa sana hilo Ulaya.
Kwa maana yake Tanzania kuna record label.
Bongo kuna record label bwana.
Alafu wewe utatuambia meneja wako ni mdogo, meneja wako na wewe mkubwa, nani anamuendesha mwenzie kati yenu wawili?
Kwa Stamina Tanzania kuna record label.
Record label. Hivi unajua maana record label?
Sasa ndio tueleweshe.
Hebu Google kwanza kabla sijakuelewesha.
Kwa ni vyumba vya kuwasaidia wasanii.
Alafu angalia, je, hapa Tanzania una label ambayo unaweza ukaisema ni record label? Acheni masiala na record label nyinyi bwana. Hapa ni watu tu wanaamua tu kupiga piga hela za wana basi baridi. Unachukua huyu, huyu unachukua masalio nini hivyo.
Nataka kuondoka bilioni 1, milioni 100.
Lakini record label? Record label mzee wangu, ndio maana mimi siwezi, ndio maana umeniuliza kuhusu Paradise. Nimekwambia sio record label. Na mimi siwezi kumsimamia msanii mpaka ni kitu chake hicho. Record label sio masiala. Yaani ukisikia yule yuko sign under sijui Universal. Hiyo mikataba ni mikubwa, vitu vinavyofanyika huko ni vikubwa sana. So hivi vya kupeana magari kesho mnanyang'anyana na nyinyi record label hizi bwana. Na record label hapa.
Kwa Tanzania kuna record label.
Mimi sioni.
Kwa tufanyeje sana tuonekane
Mimi naona wana tu
Tuje kwenye issue
tufanye
vikundi vya wana vinakusanyana tu vinapiga miziki basi, lakini mambo ya record label hapa.
sasa, tushakubali kwamba kwa Tanzania hakuna record.
record label.
Hiyo ni kwa kutumia mimi, lakini msinitumie kama mfano.
Hiyo ni maoni
Ni
Yaani
yake, no.
maoni yangu.
zipo lakini kwa tafsiri ya Stamina
Ni maoni. Hazijakidhi vigezo.
Kwa tafsiri yangu mimi, si neno record label linakosea.
kwa tafsiri ni ukubwa. Yaani tungezita kama management funds na manage wasanii.
Yaani ni management za wasanii, lakini record label ni hapana.
Okay. Tuje kwenye hizi changamoto ambazo zinafanya wasanii walio wengi wanapitia kwenye shida afya akili kwa sababu ya mikataba ambao anaingia na wakandamiza.
Yeah.
Wewe ni msanii wa muda mrefu Stamina. Msanii akiingia kwenye mziki, kitu cha kwanza anatakiwa kufahamu nini? Mziki kabla kwamba unasikia kwamba kuna umaarufu unakuja, alafu ndio hela zitakuja baadaye.
Sina tazama kina Stamina, naona kuna magari hapo, ukishapiga hivi unaona kuna hapo kuna hivi.
Yaani namna kuwasaidia watu. Kuna wasanii wengine wanaamini kwamba akishatoa ngoma moja.
Sasa unajua changamoto, game imejaa watu wengi. Game imejaa watu wenye vipaji ambao hawajafanikiwa na imejaza watu kibao ambao hawana vipaji na wamefanikiwa. Sijui unanielewa changamoto ya game ilivyo.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sio kila mtu anaingia kwenye game ni kweli ana uwezo. Kwa sababu game jinsi sasa hivi ilivyo. Game mbona unaweza ukaja tu hapo kaimba imba tu hiyo una watu wakakusikiliza tu. Wasanii wa zamani, mimi kwangu mimi naona ndo walikuwa wasanii. Kwa sababu zamani ili usikike, na sio zamani tu, tukirudi period kale, hata kwenye kipindi chetu sisi,
Kama una ngoma fulani fulani.
yani wewe kama sio mkali wewe huwezi kutoboa wewe, hamna style yoyote. Lakini sasa hivi unamsikia kila mtu. Ni kwa sababu gani? Mziki umeweza kuchukua ndoto za watu wengi wakihisi, watu wengi wasiokuwa na ajira wakihisi ile ni sehemu rahisi. Kwa sababu wanajua yani pale mimi napiga ngoma yangu pale pale, bwana hivi ndio zinavyokuwa. Vitu vinachukuliwa kirahisi, lakini wanasahau zile ni career. Mimi cha kwanza msanii inabidi before hujafanya chochote, mimi naona cha kwanza inabidi ujielewe wewe unafanya nini na Unafanya kwa ajili ya nani na ili ikupe nini?
Kwenye mikataba.
Kwa sababu unaweza kukuta kuna watu wanaingia kwenye muziki kwa ajili ya kupata mademu. Sasa utapata tu mwanangu, si mademu si wapo tu.
Kabisa napata
Unapata mademu fresh. Kuna watu wanaingia kweli kweli, yani wanaingia kwa sababu muziki.
wanaziona endorsement hizi hapa.
Yes, yeah. Mtu anaingia kwenye muziki yuko serious, anataka kupata mafanikio. Wapo tunaona wanafanya kazi wanafanikiwa. Tunaona wapo. Kuna nyinyi wenyewe ma presenter mnajua. Yaani kuna ngoma nyingine hata hapa mkizipiga nyinyi unaona yeye, lakini jamani basi, lakini kwa sababu
Kwa noma sana.
Tunaondoa lawama.
mtandao ndo unawapenda. Sawa twende tu, lakini unaona kabisa ni hakuna msanii hapa.
Kabisa.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo pia ni kingine ni kuepuka mikataba usioielewa. Msanii unaona, kwa sababu tatizo la wasanii wengi wa Tanzania asilimia naona kama 80 tumetokea kwenye familia fulani hivi za hali ya chini. Tumejipambanisha mpaka hapa. Hata level za elimu ukiangalia, chukua wasanii wote, tafuta level za elimu za wasanii wa Bongo, yani ni tutacheka, yani utapata chuo kidogo sijui wachache wachache utapata, utapata.
Wachache sana, wachache sana.
Maana yake haimaanishi kwamba hawakupenda kusoma, hapana. Life, mazingira, yani mazingira na kila kitu.
Mazingira ya.
Kwa hiyo kwenye swala la maandishi ni kitu cha kuwa nacho serious sana. Mimi nisha kuingia kwenye mgogoro wa kimkataba. Kwa hiyo siku hizi mimi na mwanasheria wangu, kitu ambacho sikuwahi kuwa nacho, sijui unanielewa, lakini tangu nimeingia kwenye matatizo na mgogoro nimeona kumbe hivi vitu si tunavichukuliaga poa.
Yeah.
Msanii unajua ukija kuambiwa hapo bwana inabidi tukusaini hapa, tunakupa gari, nyumba, sijui nini nini, unapagawa. Unaona bwana ina sign.
Shughuli.
Sababu hivyo ndio vitu unavyovitaka wewe. Lakini kumbe hujui unaingia kwenye vifungo vikubwa vitakavyokusababishia matatizo sana mbele. Kwa hiyo ushauri wangu, kabla hujaingia kwenye mkataba au karatasi la aina yoyote, chukua lisome kwa uelewa wako. Uelewa wako ukiisha, nenda kaombe msaada wa kisheria. Nenda tafuta wanasheria, lipa wanasheria wasome mkataba, wakuonyeshe vipengele hichi na hichi kitakubana, hichi na hichi na hichi. Tatizo sisi wasanii wajuaji.
Au mnaye kwenye eneo la hela pale.
Sisi tunawahi eneo la hela lile. Ukiangalia hapo unaona
Alafu pia nataka kutoka.
alafu pia unataka kutoka hiyo, lakini kwa manake yani njaa ndio moja kati ya vitu ambavyo vimefanya vipoteze masela wengi sana.
Njaa, yes.
Wasanii wengi sana wanapoteza kwa sababu ya njaa. Kipindi unaahidiwa mikataba inavutia sana. Kwa hiyo unajikuta tu una sign kwa sababu unataka kweli hicho kitu kwa muda huo. Baadaye sasa umeshajitengeneza wewe kama wewe. Inabidi ujitegemee. Hapo sasa kwenye kutoka utawapa lawama tu watu waliokusainisha. Kwa sababu kweli wao wako sahihi, wanakuambia lipa hichi. Ni kweli ndio kilichoandikwa, inabidi ukilipe. Kwa kweli ita sound kama uonevu.
Gari unanyang'anywa, nyumba unanyang'anywa.
Sasa wewe na meneja yako nani kamwajiri mwenzie?
Kwako ina sound kama mimi kwanza sina meneja mmoja. Yaani wewe unayemuona hapo ni meneja mmoja kati ya mameneja.
Tunakuja umalizie show saa muda gani na nini, tunarudi hapa.
Kaka, una namba?
Tunarudi sekunde.
Radio Kwizera FM ni nambari moja kanda ya Ziwa.
Marafiki wawili siku zote hawaachani, hutembea pamoja. Smart Gin, hatujawasahau wapenzi wa vodka, na sasa tumewaletea Smart Vodka mpya yenye ladha ya kipekee ya pineapple. Smart Gin na Smart Vodka inatuunganisha pamoja kama marafiki wa kudumu wenye upendo wa dhati na mshikamano. Smart Vodka yenye mililita 200 sasa inapatikana maduka yote. Chaguo ni lako. Usisahau kukagua nembo ya ubora kwenye kifuniko yenye alama ya muhuri wa moto iliyoandikwa Euromax Limited na alama ya sungura katikati ya kifuniko na neno Smart Gin. Smart Gin, enjoy kijanja. Smart Gin, sungura hapingwi. Haiuzwi chini ya umri wa miaka 18. Unywaji wa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Yewe papa, mama n'umurezi, ni ngombwa abana bose baronka urucandago mu gihe gikwiye kugira ngo mubakingire n'ingwara z'ibiza zishobora gukingigwa n'icanco nk'igisonga, agasama, ubukangwe, gucibwamwo n'ibindi.
Ubu butumwa mubushikirijwe na JRS Radio Kwizera ifatikanije n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu n'iterambere rusangi, ishirahamwe ryitaho abana n'imiryango UNICEF hamwe n'ubufasha bw'abanyagihugu bo mu gihugu cy'Ubuyapani. Hondo hondo, abavyeyi beza bafasha abana gutera imbere.
Nkunda kurya avoka. Nkunda kurya avoka. Nkunda kurya imyembe. Nkunda kurya imyembe. Nkunda kurya amapera. Nkunda kurya amapera. Nkunda kurya pome. Nkunda kurya pome.
Tumerudi eh? Hiyo sasa ilikuwa off mic.
Unaangalia?
Meneja. Okay, meneja, umesema na meneja wengi.
Meneja unasema unasema wewe.
Meneja hapo. Kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo. Ehe.
Sawa, nitaka nisaidie ndugu mtangazaji kwamba falsafa ya meneja kuwa boss au kuwa mwajiri wa msanii kidogo ilikuwa inafanyika zamani pale unakuta mtu anakuwa na hela zake, anatafuta msanii, anamsaidia, anammiliki, anamtoa, anaendesha kila kitu cha msanii.
Eh. Ehe. Eh. Mm. Mm. Mm.
Huyo anakuwa
Akina Said Fela sasa.
Mm.
sasa kwa namna nyingine au ni investors.
Okay.
Lakini kwa industry ilivyo sasa hivi, kama meneja mimi na msanii Stamina, mimi ni mwajiriwa, ameniajiri yeye na katuajiri watu kadhaa including mimi.
Mm. Okay. Okay.
Sasa kwa mimi simuendeshi msanii, ananiendesha mimi kwa sababu nafanya shughuli zake.
Yeye alichokifanya ametafuta tu maarifa ya huyu meneja wangu akisha mambo mengi yanakwenda.
Yaani wewe mzuri wapi?
Yeah.
Eh.
Ndio maana nimekwambia na mameneja wengi kwa sababu mimi na mtu mwingine ni mbaya sana wa field.
Okay.
Yaani ukimtupa huko, kwa mfano nataka niende Katavi.
Anazama na Katavi kwanza.
Yaani anazama Katavi kwanza pale wiki nzima anafanya mazingira nini, yani huyo sasa ni field manager.
Anazungumza na wazee kila kitu.
Kuna mtu mwingine proposals nini, mambo ya kuongea na makampuni.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni mameneja wengi wengi.
Stamina unawalipa? Wanalipa vizuri.
Sasa ndo kama mimi nilivyokuambia, mameneja
Sema tungesikia kesi nyingi sana.
Sasa tukafia kesi.
wangu mimi kwanza, mimi mmoja kati ya watu ambao nimependelewa. Mameneja wangu mimi sio watu ambao wananitegemea mimi.
Ah.
Ni watu ambao wenyewe ana mishe zake.
Kaka unakula unashiba.
Huyo mimi ndo kanileta huku.
Ah.
Yaani pata picha meneja kanipa show ananilipa. Ndio mameneja wangu walivyo. Sio watu kusema tu wanategemea eti mimi nipate na wenyewe ndio wapate. Hapana, hapana.
Sawa, tumalizane na Stamina hapa na kwa sababu akajiandae show baadaye baada ya masaa machache tu hapa.
Yeah.
Hebu zungumza na fans wako baadaye, tuko pale The Minute shilingi 7,000, nini ambacho umewaandalia?
Haya bwana, umbali ni mkubwa kutoka Dar es Salaam mpaka Ngara.
Mm.
Umbali ni mkubwa. Hatuwezi kuja hapa afu tukaja kuchekesha chekesha tu. Tumekuja kwa ajili ya kufanya kazi na mimi mtu wa kazi na ninapenda kazi.
Mm.
Kwa hiyo popote unaponiona na nimepata kazi.
Na umepata kazi.
Kwa hiyo leo ni kazi tu. Mimi nimekuja kwa ajili ya kazi na nimefika bahati nzuri day before, niko tangu jana.
Mm. Yeah, okay.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo
Msanii wa kwanza kabisa kufika
Anaheshimu kazi kabisa.
anaheshimu kazi, umbali jinsi ulivyo, tungebeti kwa mfano kusema nifike leo, kuna mambo mengi njiani, ndio matokeo yake unaonekana msanii muongo muongo.
Hapo ikatokea changamoto Mm.
Kwa hiyo mimi nimekuja kwa ajili ya kazi, nimefika mapema, bahati nzuri nimeamka salama, afya iko njema, sauti kama unavyoisikia iko safi kabisa. Kwa hiyo mimi nimejiandaa, na mimi ndio yule msanii ambaye utakuja kwenye show yangu hautoibiwa. Hautokuja pale kwa ajili nikupigie nyimbo ambazo unaziona YouTube na unazisikiliza kila siku.
Yeah.
Mimi nafanyaga live performance kila siku. Kwa hiyo
Sio wale ambao mnapanda saa 9.
sasa unajua changamoto ya time, nataka niwatetee kidogo wasanii. Mashabiki pia ni miongoni mwa watu wanaosababisha show kuchelewa.
Yeah.
Yaani mtawalaumu tu wasanii. Msanii unajua, kwa mfano kama mimi nimeletwa na management hiyo hapo. Wao ndo wananiambia bwana, tunakufuata saa 6 unaenda interview. Tunakufuata saa ngapi unaenda hivi. Sasa hawa hawezi kunichukua mimi wakanileta pale the minute saa 4 kipindi mko watu 25. Haiwezekani.
Na of course watu pia wanajuaga, wao wanakadiriaga sema saa 4 ndio tunaanza kwenda.
Yaani watu wanakariri. Yaani utasikia tunasikia saa 6 6.
Ndio tutakupanda.
Tena kuna kinotion siku hizi. Yaani unajua saa 6 ndo hata vile vibao vya mtaani mtaani vinakuwa, jamani.
Yote yeah.
Show imeandaliwa, fika mapema. Mimi naweza nikaperform hata saa 4.
Yeah.
Kama watu wameshafika wamejaa, hamna kinachozuia. Kwa cha msingi watu wajae kwa wingi. Mimi nimefika mapema na niko tayari kwa show kwa kweli.
Safi, karibu sana Ngara, mkondo huu hapo wa Kagera.
Bwana, shukrani sana, asanteni sana. Nafurahi kuwa hapa kwa mara nyingine. Yeah, asante.
Karibu tena. Sisi tupo. Asante kwa time yako Stamina.
Peace, peace, peace.
Haina noma. Tumemalizana na Stamina hapa, alikuwepo na kwenda kujiandaa kwa ajili ya show baadaye. Tukutane The Minute pale, shilingi 7,000 yako, sogea mapema kabisa. Show lianze mapema na ngoma nyingi sana. Toka hiyo 2000 na ngapi tunasikiliza hiyo Kabwela ndio hiyo ya kwanza kuwa hiti mpaka leo hii. Madudu ni mengi sana.
Na ndio ya kwanza nitakayoanza nayo.
Madudu ni mengi. Yeah. Na nafikiri utairudia sana.
Tutakuja.
Sawa.
Sawa. Naitwa Kanyesha. Tutakuja.